Qatar ni nchi iliyopo katika ulimwengu wa Kiarabu. Doha ni moja kati ya mji mkuu unaotambulika kwa majumba marefu kati ya majumba marefu ulimwenguni. Asilimia 86 ya wakazi nchini humo ni Waislamu. Katika takwimu za duniani, Qatar ilitajwa kuwa nchi yenye amani zaidi duniani kati ya mwaka 2017 na mwaka wa 2019. Hii ndiyo itakuwa nchi ya kwanza kuandaliwa kombe la dunia la mchezo wa kandanda katika ulimwengu wa Kiarabu na itakuwa nchi ya pili barani Asia baada ya Korea Kusini na Japan mwaka wa 2002. Baadhi ya wachezaji wa soka wameibua wasiwasi kuhusu haki za mashabiki wanaosafiri kwenye hafla hiyo, haswa watu wenye mapenzi ya jinsia moja ambayo ni marufuku katika nchi ya Qatar. Hali kadhalika, nahodha wa nchi ya Ufaransa Hugo Lloris alipoulizwa kuhusiana na kitambaa cha unahodha chenye nembo ya LGBTQ alijibu tukinukuu: tukiwa nchini kwetu Ufaransa, tunapokuwa tukikaribisha wageni hutaka wafuate sheria na kuheshimu tamaduni zetu. Hivyo basi mimi nitafata sheria na tamaduni zao nitakapokwenda Qatar. Haina mjadala hii. Balozi wa kombe la dunia Qatar mwaka wa 2022 Bwana Khalid Salman amefafanua kuwa mapenzi ya jinsia moja ni tatizo la upungufu wa kiakili.
For the World Cup, a lot of things will be coming here.
Kwa ajili ya kombe la dunia, wageni wengi watamiminika.
Let to say they will accept, they have to accept our rules here.
Lakini kuja hapa lazima wakubaliane na sheria zetu.
But in the law, homosexuality is forbidden.
Lakini katika sheria zenu ushoga umekatazwa.
It's haram. You know haram what's meaning?
Ni haramu. Wajua
Yes, haram. Yeah.
Yeah, it's haram.
haram ni nini? Ndiyo najua.
So he will say,
But do you think gay is haram?
Lakini unadhani ushoga ni haramu?
it's haram.
Ndiyo, ni haramu.
Because why it's haram?
Mimi sio shekhe mkubwa, lakini kwa nini ni haramu?
I am not big, one big Muslim, but it's haram.
Kwa sababu ni upungufu wa kiakili.
Why? Because it's damage in the mind.
Vile vile hivi karibuni Amerika wamegeuza nembo yao kutoka nembo ya kawaida na kuipakiza rangi za LGBTQ kuanzia jezi zao hadi mahala pa kufanyia zoezi jijini Qatar. Unywaji wa pombe ni haramu katika nchi hii, watumizi watatengewa sehemu yao maalum ya kunywa. Lakini zuri zaidi, Qatar imeonekana kutumia fursa hii adhimu ya kombe la dunia mwaka wa 2022 kama msukumo wa kueneza utamaduni na maadili ya Kiislamu kwa wageni wanaokuja kutoka kila pembe ya dunia. Moja kati ya maandalizi ni michoro ya mabango ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyowekwa katika kila pembe za barabara ya nchi hiyo. Lengo likiwa kuutambulisha Uislamu kwa mashabiki wa kandanda wanaokuja kutoka nchi zisizokuwa za Kiislamu. Mabango haya yana michoro ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiarabu na tafsiri ya Kizungu. Hadithi hizo ni kuhusu huruma, hisani na motisha ambazo zinahimiza watu daima kufanya mema.